Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi imetoa uamuzi kuwa inayo mamlaka ya kusikiliza kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu na kutupilia mbali pingamizi lililowekwa na upande wa utetezi Agosti 31 mwaka huu la kuiomba mahakama hiyo iwaachie huru washtakiwa kwa madai Mahakama Kuu Division ya makosa ya uhujumu uchumi haina mamlaka ya kusikiliza mashtaka ya ugaidi. Juliet Robert anaripoti.
Uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi umetolewa na Jaji Elinaza Luvanda ambaye amesema pingamizi lililokuwa limewekwa na upande wa utetezi halina msingi, kwani mahakama hii inayo mamlaka ya kusikiliza kesi ya ugaidi, kwani mashtaka haya tayari yako chini ya makosa ya uhujumu uchumi. Baada ya uamuzi huo kutolewa, upande wa utetezi ukaibua hoja nyingine tatu ambazo hazikutolewa awali, huku akiomba mahakama kutowasomea mashtaka washtakiwa mpaka mahakama hiyo itakapojiridhisha juu ya mashtaka yaliyopo. Hoja tatu zilizotolewa ni pamoja na uhalali wa hati ya mashtaka kutokana na kosa la kula njama kuunganishwa na makosa mengine ya ugaidi, jambo ambalo ni kinyume. Hoja ya pili ni kujirudiarudia kwa makosa katika hati ya mashtaka, na hoja ya tatu wakieleza kuwa katika hati ya mashtaka upande wa serikali haujaeleza kwa kina juu ya nia ya washtakiwa kufanya makosa ya ugaidi yanayotajwa. Baada ya upande wa utetezi wenye mawakili 14 wakiongozwa na wakili Peter Kibatala kuwasilisha hoja zao, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando umeiomba mahakama kuwapa muda kwa ajili ya kujibu hoja zilizotolewa na upande wa utetezi. Jaji Elinaza Luvanda ameiahirisha shauri hilo mpaka Septemba 3 mwaka huu kwa ajili ya uamuzi upande wa serikali utakapokamilisha kujibu hoja za upande wa utetezi. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Alfani Bwire Hassan, Adam Kasekwa na Mohamed Abdillahi Ligwenya. Kutoka Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.